Naam, mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kutoka Makanisani. Na Jumapili ya leo tupo katika kanisa hili la Mashahidi wa Yehova, ambapo leo kuna programu ya kuwekwa wakfu jumba hili la ufalme, ambapo washirika kutoka sehemu mbalimbali hapa ndani ya mji wa Korogwe wameshiriki katika programu hiyo. Akizungumza wakati wa hotuba ya kuweka wakfu jengo hilo la ufalme, ndugu Musa Mwasile amesema.
Kuna majengo mengine mazuri ambayo wanadamu wamejenga yanapendeza. Hata hivyo, tofauti ni nini kati ya majengo kama hayo na majumba yetu ya ufalme? Majumba yetu ya ufalme na majengo hayo yanajengwa yakiwa na makusudi tofauti. Tofauti kuu ni kwamba mara nyingi wanadamu wanapojenga, kwanza wanafikiria jina lao wenyewe, yaani umaarufu. Wakati mwingine wanajenga kwa sababu wanataka kupata pesa. Wakati mwingine wanajenga kwa sababu wanataka kutokeza wakiwa bora zaidi kuliko wengine au kushindana na wengine. Majumba ya ufalme yanajengwa kulingana na uhitaji uliopo. Kwa mfano, unaweza kuona kwamba hapa jengo hili tumesema ni kubwa ukilinganisha na lile la kwanza lililokuwepo. Lakini si kwamba ni kubwa, hii ndio, yani si kwamba hiki ndicho kipimo cha kujenga majumba ya ufalme. Kuna majumba ya ufalme yaliyo makubwa zaidi ya hili. Kwa nini? Kwa sababu ni uhitaji. Uhitaji uliopo unafanya jumba liwe kubwa zaidi. Uhitaji ni mdogo, wa hapo utajengwa kulingana, ukubwa unategemea uhitaji tulio nao. Kwa nini? Kwa sababu lengo letu si kujipatia sifa, bali lengo letu ni kupata mahali ambapo tutamwabudu Yehova, mahali ambapo Yehova Mungu atapata sifa. Kwa hiyo tumeelewa tofauti kati ya ujenzi wa wanadamu na ujenzi wa majumba ya ufalme. Kwa sala hiyo sasa jumba hili la ufalme limewekwa rasmi wakfu. Na ni sala yetu kwamba watu wenye mioyo minyofu waje na wafaidike na elimu ya kiroho inayotolewa hapa. Na ni sala yetu kwamba Yehova awabariki ninyi ndugu na dada kwa bidii yenu nzuri mlionayo ya kuhubiri na kufundisha habari njema. Ni sala yetu kwamba tupate ongezeko, si tu kuwa na kutaniko moja, ikiwezekana tuwe na makutaniko kadhaa katika mji huu wa Korogwe. Na tuna hakika kwamba Yehova ataendelea kuwabariki.
Wakieleza furaha yao mara baada ya kukamilika kwa zoezi la kuwekwa wakfu jengo hilo la ufalme, baadhi ya washirika wa kanisa hilo la Mashahidi wa Yehova wamesema.
Ndio, kwa majina mimi naitwa Awaya Evans, ni mmoja wa mashahidi wa Yehova. Kiujumla tukio hili la kuwekwa wakfu siku ya leo ni tukio la pekee sana kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa tukihitaji sehemu ya ibada ambayo itakidhi uhitaji wetu, lakini pia sehemu ya ibada ambayo itakuwa ina muonekano mzuri kulingana na uhitaji wa eneo letu. Kwa hivyo nina shangwe kubwa sana kuweza kuwa katika siku hii ya kuwekwa wakfu wa jengo hili, lakini pia tunamshukuru sana Mungu wetu Yehova kwa kutegemeza jitihada zote zilizofanyika na washirika wenzangu, mashahidi wa Yehova wenzangu katika eneo hili na hata nje ya eneo hili, ili kuweza kusaidia kukamilisha ujenzi wa jengo hili. Na kama unavyoliona, bila shaka ni jengo zuri sana na linatufaa sana, linakidhi ibada na mifumo yetu yote ya ufundishaji ambayo tunahitaji.
Kwa jina naitwa Lilian Alex Fungameza, ni mmoja wa mashahidi wa Yehova, na leo tulikuwa tunaweka jumba letu la Ufalme wakfu. Kwa kweli nina furaha sana kwa miongoni mwa mashahidi wa Yehova ambao siku ya leo tulikuwa tunaweka wakfu wa jumba letu la ufalme. Ni jumba jipya ambalo linamletea Yehova utukufu. Kwa kweli ni pendeleo kuwa miongoni mwa hao leo. Kwa kweli, kwa sababu tuna jumba jipya, basi matarajio yangu ni kuwakaribisha wengine, kualika ili nao waje wajiunge na sisi katika kumwabudu Yehova kwenye jengo hili letu jipya.
Kwa majina naitwa Jacqueline Charles, ni mmoja wa mashahidi wa Yehova katika kutaniko la Manundu Korogwe. Na leo ninayo furaha kwa sababu tunaweka jumba letu rasmi wakfu. Kwa miaka mingi tulikuwa tukisubiri jumba letu litengenezwe kwa sababu lilikuwa dogo Na kulikuwa hamna mifumo ya kisasa, lakini kwa sasa jumba letu ni jipya kubwa na kuna mifumo ya kisasa. Hivyo na wasihi watu waje wajionee upendo wa kina ndugu na dada katika kutaniko letu.
Nikiripoti kutoka katika kanisa hili la Mashahidi wa Yehova lililopo kata ya Manundu, halmashauri ya mji wa Korogwe, wilayani Korogwe mkoani Tanga. Elisante Fungameza wa Amashi TV.